Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny, Fahyma. Tunafahamu bwana, moja kati ya mdada ambaye kwa sasa hivi bwana anatamba mjini kwa kuweza kurudisha penzi lake ambalo lilikuwa limepotea kwa muda mrefu. Mdada ambaye sasa hivi anajidaia kweli na kujivunia mahusiano yake kwamba bwana Rayvanny kamrudia, na Rayvanny vile vile kampiga kitu kizito kichwani na dada Paula. Licha tu ya kuachana naye, lakini vile vile watu wanasema kwamba hata ada ambayo shule ambayo Paula alikuwa anasoma manake ndio ikawa imeishia pale pale baada ya mahusiano yake na Rayvanny kuwa yameisha. Unaona bwana, kwa hiyo Rayvanny kasababisha hasara kubwa kwa Paula kwa sababu kuondoka kwake basi kumefanya Paula ashindwe kuendelea na masomo. Unaona bwana, kwa sababu Rayvanny ndo alikuwa anasimamia mambo ya ada na nini na kila kitu. So sasa hivi Rayvanny ndo yuko na Paula na yuko na Fahyma, na tuliona pia juzi hapo Baba Levo alivyoweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba bwana Fahyma pamoja na Paula wote watakuwa kwenye birthday yake. Unaona bwana, na Fahyma akawa amemuita mama mjengo, lakini vile vile Paula akawa amemuita mtoto mzuri. Kwa hiyo unaweza kuona hapo watu wakasema he, kumbe Fahyma sasa hivi ndo mama mjengo. Kwa hiyo kumbe ni kweli Rayvanny kamrudia Fahyma. Unaona, kwa sababu mpaka wale marafiki wa Rayvanny kwanza kumuita Fahyma ndo mama mjengo, basi kuna uhakika 100% kwamba Fahyma bwana sasa hivi ndo kashikilia kiti pale. Sasa Fahyma kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti huu ujumbe, anasema kwamba nyie, mimi ni mzuri sana. Anasema mimi ni mzuri sana, alafu hakuna wa kupinga. Unapinga usoni alafu moyoni unakubali. Unaona bwana. So Fahyma hiki kitu pia watu waga wanamdisi sana kwamba bwana, huwezi ukasema we ni mzuri, subiri ujisifie, au kwamba subiri watu wakusifie then ndo ujisifie. Lakini huwezi ukaanza kwa kujisifia alafu ukatarajia watu wakukubali kwa kile ambacho unakisema. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanampinga sana Fahyma, akiwemo mwanadada Official Nai anasemaga kwamba kuna watu ambao wanaona wenyewe ni wazuri lakini wanasahau kwamba makeup ndo inawafanya wawe wazuri. Je, wewe ndo mzuri au makeup ndo nzuri? Unaona bwana. Kwamba bwana kuna watu ambao wana uzuri wa makeup lakini wanajisahau na kusema wao ni wazuri. Fahyma ilikuwa ni kwenye, kama mnakumbuka, kuna ile part ya ilikuwa ni preview video, ilikuwa ni kwenye ile kuhusiana na video ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye EP ya 4. Fahyma pia alikuwepo pale na watu wakawa wamemdisi sana Fahyma kwamba bwana kumbe ni mbaya, sijui ni mnene, sijui ni mdada ambaye ana nini, ana zile sugu mikononi, unajua zile anatumia sijui mikorogo, ni mnene kumbe hovyo, lakini kwenye picha anaonekana tofauti. Watu wakaja wakasema kwamba kumbe bwana hawa watu wanakuwa wanabebwa na filter, watu wanakuwa wanabebwa na makeup, lakini vile vile watu wanakuwa wanabebwa na photoshoot na mambo ya kuedit na vitu kama hivyo. Lakini ukiwatazama live wao wanakuwaga ni wabaya kweli kweli. Unaona bwana, watu waliweza kumcheka sana, lakini Fahyma bado anazidi kusema kwamba mimi jamani ni mzuri, ni mzuri sana. Unaweza ukapinga usoni lakini moyoni ukakubali. Huyu akaja akasema kwamba asitutishe huo uzuri wa makeup tu, asiingilie uzuri, kwamba asilingie uzuri, alingie bahati. Wanasema kwamba bwana, sasa hivi wanawake hawalingii tena uzuri, zilikuwa ni zama za zamani hizo. Sasa hivi tuko kwenye zama za bahati, kwamba wewe ni mzuri sawa, lakini wazuri wapo wengi sana nyumbani, hawajabahatika hata kuwa na mabwana wa maana. Wazuri wapo wengi nyumbani, wanazalia nyumbani. Wazuri wapo wengi nyumbani, lakini ndo hawa wanapigwa matukio kila itwayo leo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba sasa hivi hatulingii tena uzuri jamani, sasa hivi tunalingia swala zima la bahati. Unaona bwana, tunalingia swala zima la bahati kwa sababu wanasema wewe unaweza ukawa na uzuri wako lakini ukafa nao pasipo kufaidika na chochote. Huyu mwingine akaja akasema ukweli mtupu, Fahyma ni mzuri bwana, alafu akaweka emoji ya kucheka. Pretty Sha akaja akasema kweli kabisa. Kwa sababu kwamba mbona hilo swala la uzuri anapenda sana kuliongelea, huwa anamwambia ganani jamani.
Kwamba hilo swala la uzuri Fahyma mbona anapenda sana kuliongelea. Je, siri ya urembo waga anamwambiaga nani? Nadhani aga anamwambiaga wasimu wake ambaye ni nani? Ni Paula. Kwa sababu hawa watu ndo wanaonekana wapo katika vita ya maneno ya chini kwa chini. Wanajibishana kweli kweli, lakini huwezi ukawaona wanasema Fahyma wewe ni hivi na hivi na hivi, au Paula wewe ni hivi na hivi na hivi. No, ni maneno ya mafumbo, lakini unajua kabisa hili linaenda kwa mtu fulani, hili linaenda kwa mtu fulani. Kwa hiyo huyu hapa anasema mbona hilo swala la yeye ni mzuri alishaga ling'ang'aniaga sana. Anauliza je, waga anamwambia nani? Kwa sababu kwamba Tanga sijui wanajikuta wakina nani jamani. Huyu akaja akahakikisha mkeo ni Mtanga, utakuja kunishukuru baadaye. Huyu hapa anauliza kwamba Tanga sijui wao waga wanajikuta wakina nani, lakini huyu hapa anamwambia hakikisha mkeo ni Mtanga. Anasema utakuja kunishukuru baadaye. Kwa sababu kwamba huyu naye anajisifu, anasema kwamba huyu naye kwa kujisifu tu ni kuoga na kurudi sokoni. Kwa sababu kwamba editing nyingi, kwa sababu kwamba uzuri mpaka makeup, marangi rangi kibao usoni. Kwa sababu kwamba angekuwa mzuri angeachwa. Kwa sababu kwamba kama ni mzuri kwa hiyo tufanyeje? Kwa sababu kwamba mbona uzuri wake naona kama umebebwa sana na picha. Kwa sababu kwamba kaedit mpaka basi, lakini bado hajawa hata mzuri. Kwa sababu kwamba ndo shida wa Tanga, wanajiona wazuri peke yao. Sasa kwamba eti wanasema upo kama mtungi wa gesi. Haya bwana, kwa sababu kwamba tushakataza kujibrandi sana, huo ni upimbi na unyonge, kujielezea sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba kila kiumbe lazima kujikubali chenyewe kwamba ni kizuri, na pia kila kiumbe ni kizuri endapo inatokea na mtu jinsi akuangalia, kwamba endapo inatokea na mtu jinsi akuangaliavyo na akupokeavyo kiubongo. Kwamba bwana kila mtu ni mzuri, lakini inategemeana na jinsi ambavyo mtu amekuangalia, amekupokeaje kiakili na amekupokeaje kwamba jinsi ambavyo amekuangalia na amekupokeaje kiubongo. Kwa sababu kwamba wewe ni wa kawaida sana, sema makeup ndo unapaka ndo inakufanya uwe mzuri, ndo inakufanya uwe mzuri. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha hapa kwa mwanadada Fahyma. Wewe sijui una maoni gani bwana? Fahyma anasema yeye ni mzuri, unaweza ukakataa machoni lakini rohoni unakubali. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.